DAWASA kwa sasa hivi tuna mkataba wa uendeshaji kati ya DAWASA na DAWASCO. Kwa hiyo sisi tumebakia na majukumu makubwa ya kumiliki miundombinu kwa niaba ya serikali, kusimamia uendeshaji shughuli zile zinazofanyika siku kwa siku, pia kugharamia na kusimamia utekelezaji wa miradi mikubwa. Tunapanga mipango ya sasa na mipango ya baadaye, kutafuta fedha na kujenga. Baada ya kukamilisha kujenga, tunakabidhi kwa mwendeshaji ambaye kwa sasa hivi ni DAWASCO, anafanya operations. Pia tuna jukumu la kuishauri serikali kuhusu mambo yanayohusu maji safi na maji taka kwa ajili ya Dar es Salaam. DAWASCO wanafanya kazi kubwa ya kufanya uzalishaji na usambazaji maji, kuunganisha wateja na kuboresha huduma za siku kwa siku. Of course tunaunganishwa na mkataba wetu wa ukodishaji. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha maji kwa ajili ya Dar es Salaam lita milioni 502 kwa siku. Na tunapaswa au tunalenga kuhudumia wananchi milioni 5 plus ambao wao mahitaji ya maji ni kama lita milioni 544. Kwa hiyo na hii ongezeko la uzalishaji ni katika miaka miwili baada ya kukamilisha miradi yetu ile mikubwa ya Ruvu Juu na Ruvu Chini. Kwa hiyo sasa hivi huduma tunakisia tunafikia asilimia 74 na lengo kubwa ni kufikia asilimia 95 ifikapo mwaka 2020. Maji yetu kwa sasa tunatoa kwenye mto Ruvu ambako unatoa karibu asilimia 88. Tuna mtambo mdogo Mtoni ambao unatoa kama asilimia 3 na asilimia zinazobaki tunatoa kwenye visima ambavyo tumechimba maeneo mbalimbali ya jiji. Ili kuweza kuweka mipango yetu sawa, tunaenda kwa takwimu. Of course tulifanya kwa kutumia sensa mwaka 2012, tulifanya maoteo kwamba tutakuwa na watu kiasi gani Dar es Salaam kwa mwaka gani, na kwa maana hiyo tutahitaji maji kiasi gani kwa wakati gani. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi mwaka 2017 tunahitaji maji lita milioni 574, 44. Lakini ikifika mwaka 2022 tutahitaji lita milioni 66, amini milioni, sorry, laki sita sabini na saba, na ifikapo mwaka 2032 tutahitaji lita milioni 1 plus. Maana yake ni kwamba chochote tunachofanya sasa tunatakiwa kuona kesho tutafanya nini. Kwa hiyo kuna mipango endelevu ili kuhakikisha hayo malengo ya baadaye, mahitaji ya baadaye tunaweza tukayafikia. Upande wa maji taka sasa hivi miundombinu yetu, yani network, ina cover asilimia 10 tu ya jiji. Asilimia nyingine wanatumia mashimo, alafu yale maji taka kutoka kwenye mashimo yanakusanywa na kupelekwa kwenye mabwawa na yanasafishwa. Kwa hiyo lengo letu ni kutoka kwenye asilimia 10 kwenda kwenye asilimia 30 katika mpango wa mwaka 2032. Kwa hiyo mpango mkakati wetu wa kuongeza maji baada ya kumaliza hii miradi, lengo ni kutoka asilimia 58 ile 2003 kufika asilimia 95 mwaka 2020. Na tutakuwa na vyanzo vikuu vinne vya maji: chanzo cha Ruvu chini, chanzo cha Ruvu juu, chanzo cha Kimbiji na chanzo cha Mpera. Kwa hivyo vyote kwa pamoja vitaleta maji Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaweza tukafikia ile lengo letu la kutoa huduma asilimia 95. Upande wa maji taka tuna mpango wa kuongeza upanuzi ambapo tutajenga mfumo mpya wa maji taka kuanzia Mbezi Beach, katikati ya jiji, Mikocheni, Mtoni, Kurasini na Temeke, katika awamu mbalimbali na kulingana na upatikanaji wa fedha. Sasa awali ilikuwa kwanza lazima kufanya kazi za awali, kuweka mambo sawa sawa. Kwa hiyo kati ya mwaka 2003 na 2010 kuna kazi kubwa zilifanyika. Kwanza mitambo ilikarabatiwa na mabomba makubwa yalikarabatiwa, wa dira mpya zilinunuliwa na kufungwa kwa wateja, na hii iliwezesha huduma ziweze kuendelea mpaka wakati sasa tumeanza kuongeza maji au kuongeza huduma Dar es Salaam. Pia miradi yetu hii ni mikubwa. Jumla tunakadiria tunahitaji trilioni 2.8 ili kufikia malengo. So far tuna trilioni 1.1 na tuna deficit ya 1.7 ambayo hiyo ndio tunashirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kuhakikisha tunapata hizo fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo iko mbele yetu. Tumeweka miradi ambayo kuna miradi ya maji safi na miradi ya maji taka, yote ikilenga kufikia ile lengo letu la 2020 la maji safi asilimia 95, maji taka asilimia 30. Kuna hatua tunachukua kwa ajili ya kukabiliana na hizo changamoto.